Basi tuchukue nafasi tukae. Tukae tafadhali.
Wewe weka hiyo maua vizuri, utavalisha Elizabeth. Weka vizuri tafadhali, ikifika wakati wake utamvalisha.
Chukua ubaki naye. Akae tu naye.
Eh? Mtamuweka tu yote. Mema pesa kama vile.
Walisema tutaomba. Basi tutapata maombi.
Basi tuamini zote, mgeni wetu ameingia. Asante kwako Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa mchana wa leo kukaa katika mji huu. Mungu wetu, tunaweka mkutano huu pamoja na kiongozi wetu Daktari John Mweresa ameingia. Mungu wetu, baraka zake ambaye amebeba kufika hapa Marachi, Bwana tusipokee. Roho Mtakatifu ukae nasi. Mipango hii yote wewe mwenyewe uwe kiongozi. Mabaya ya shetani ambayo inaweza kutuandama, Bwana ondoa. Roho Mtakatifu ukae nasi. Tuliza roho zetu na wageni wote ambayo wako katika mji huu. Asante kwa sababu wewe unaweza. Naomba hayo yafike mbele yako, na yale ambayo sikuomba Bwana utuombee. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Sawa, tutasimama. Simame, mama ndio huyo anakuja akiwa na furaha tele. Karibu kwa hema.
Ulimwenguni kuna wengi hawajamwamini, pendo lake litamfikia,
Tutamwamini.
Na hivi sasa ulimwenguni kuna wengi hawajamwamini, pendo lake litamfikia, tutampa nini? Tutampa nini?
Ongeza mbele huko.
Basi pate maombi kutoka kwa kuhani.
Tuombe. Ni asante Nyasaye Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Khukalusilia orio muno ingali Nyasaye. Khunyanga lero Baba. Mama hiyo khumwingishanga mu bukuhani munyumba waye. Baba khubukulanga ye khurula mumbiri wa askofu. Baba kala kwa askofu yatsa omukholera kabe kechikhabi. Omwimirire khandi ikhabi ibe munyumba waye. Wimirire askofu masayo keke kanyole khumulinda. Kashetani kakhamulonda Yesu inie. Omulembe kube mudala muno. Khandi khulaba nende furaha. Nokhulwa Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Kila mmoja achukue nafasi. Askofu mkuu wa Israeli Daktari, karibu Butula, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Wakristo wote. Basi asante kwa kutulia na kungoja. Haleluya. Kwa hivyo hivyo ndivyo Yesu atakavyongojwa. Wale watakayechoka watakosa. Haleluya. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ameingia, na waweza kusema kwamba introduction tulikuwa tumefanya na hakuna mtu ambaye hajui mwenzake. Kwa hivyo kwa sababu ya saa, nachukua nafasi hii kusema asanti kwa wale wote ambaye mmefika, na karibu yule anasimamia idara ya leo ya makuhani uweze kuendelea. Karibu.
Askofu mkuu, viongozi kutoka makao makuu, makuhani wetu, wageni wetu wapendwa, washiriki katika jina la Yesu na wasalimu. Hamjambo? Hamjambo sana. Basi namshukuru Mungu, asante kwa kupenda kufanya mambo haya yaweze kutendeka vile yalivyo. Nasema asante kwa wote. Majina yangu ninaitwa Right Reverend Daniel Simiyu, nikiwa mkazi wa Busia na nikifanya huduma ya Bwana kule Bungoma County. Na Mungu wetu awabariki mnapoendelea na kazi kwa nguvu na ukifanya kwa bidii, maana malipo yake yanakuja. Asante na mbarikiwe sana. Karibu Baba Askofu, sisi tuko huku tumeshika mguu ya upande haiwezi teguka. Asante, Mungu awabariki.
Basi asante Bishop. Kwa hivyo nachukua hii nikiwarudishia makuhani.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu, makuhani, bibi harusi, Waisraeli wote na wageni wa mama, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Salamiane hewani. Mmefurahi? Sijasikia kama mmefurahi. Tumefurahi. Hiyo ni ya chuki ama ni ya ukweli? Asante, sasa hiyo ndio imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ni siku ya mama, si ndio? Na mama, kabla hatujapeana huko nafasi, lazima usalimie mgeni wako na umwambie karibu, si ndio? Mgeni wewe ndio ulikuwa na yeye, sasa anza.
Haleluya. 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 Unajua furaha, ukifurahia hata unaweza kwenda tu mbinguni kama umesimama. Kwa majina ni kuhani mdogo Okwado Jane kwa ofisi ya Archbishop Nineveh.
Askofu mkuu, makuhani wote na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hamjambo wote wageni wangu, makuhani wote, wageni kutoka mbalimbali na wasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani ambaye ako na furaha kama mimi? Hata hakuna. Ni mimi peke yangu ambaye niko na furaha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona siku ya ajabu, nimeona siku kuu, nimeona siku ambayo sikutarajia kuiona katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema yake Mungu nikaiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu, karibu mahali hapa. Hapa ndio mahali ambapo ninakaa pamoja na jamii yangu, na ni mahali ambapo niliandaliwa. Hata nikilala leo, Wewe ndio utakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kusindikisha huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi wakati wote nilipokuwa huko nje katika mikutano, nilipokuwa naona askofu mkuu, nilikuwa namuona ni kama ameingia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na matamanio sana katika maisha yangu, na nikaambia Mungu siku moja iwe vile ninavyotamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa kwamba ni siku ya leo tarehe 12 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ambayo niko nayo tangu jana mpaka saa hii, hata nikichukuliwa saa hii, Yesu akiniita leo, akinaenda tu mbinguni leo. Nimeona ajabu kwamba naenda tu mbinguni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi. Baba, karibu. Karibu. Umetembea katika njia yetu mbaya mbaya hii, lakini umefika hapa kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba hapa kwangu. Nimekukaribisha pamoja na jamii yangu. Tuna furaha sana umeingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo niko hapa, niko na familia. Ninahitaji watoto wangu vijana, ninahitaji wasichana wakuja hapa wote. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo uko kuja. Usitembee haraka. Bwana asifiwe. Kwani hauna furaha? Kujeni hata wako pia wakiwa huko kujeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtembee haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kujeni wote. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tembeeni haraka mkuje.
Simameni, angalieni huku.
Angalieni huku baba mkuu askofu ambaye mnamsikia kila wakati. Nikienda Nineve naenda chini yake kwa sababu niko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo amekuja kula mrenda pamoja na sisi. Wala ambao mjamjua ndiye huyu. Kama mnamsikia kwamba askofu mkuu wa kanisa la African Israel nchi mzima ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya wazungu, katika Afrika, katika Wahindi ni yeye. Makao makuu iko nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji mkuu ambao unaitwa Nineve. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Salome? Kuja.
Yeye ndio mkubwa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu iliyokalia askofu mkuu na makuhani na makwaya yote kutoka mbali na wageni wote kutoka mbali, na wakaribia siku ya leo. Hapa ni kwetu. Askofu, karibu, tunakusikianga tu, na mimi niliamua kufuata nyayo ya mama. Haki mniombee Mungu anitie nguvu, nisije nikarudi nyuma. Asante. Na niko na mzee pia, sijui niko na mzee acha kusalimia kidogo.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimeshukuru sana kumjua Bishop. Huwa namsikia tu. Na saa zingine huwa tunaonana kwa mitandao. Sasa leo nimemwona live. Karibu. Kwa majina ndugu Suleiman kutoka Bumala B. Mimi ndio mtoto mkubwa wa mama. Pia akiwa mkubwa sasa ni mimi ni mkubwa kuliko yeye. Asante.
Sasa nitaita sister zangu sasa, ndio brother watafuata, si ndio? Kuna mwenye ananifuata Milika,
Fuatane, fuatane haraka.
na utaita mwenzako.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Pia mimi nikisimama hapa namrudishia Mungu asante kwa kutulinda, kwa kutuwezesha tukafika siku ya leo tukaweza kutana na nyinyi wote, na kushukuru askofu kwa kufika siku ya leo hapa kwa boma letu. Na washukuru hata nyinyi wote mliofika mahali hapa. Na mimi naitwa Milka Cheng, na mbarikie. Dor.
Sasa mwenye anafuata ni jina tu. Jina tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Niko na nani?
Na Yesu.
Hata mimi pia nikisimama hapa niko na Yesu kunilinda mpaka siku ya leo.
Majina ni Dorcas Odhiambo.
Yes.
Hapa nje narudishia shukrani na Mwenyezi Mungu pia amenilinda. Nitaendelea tu kuwashukuru. Kwa majina ni Karen Abu.
Mseme tu majina.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mko na nani? Nimefurahi. Pia mimi nimefurahi. Nimewaona, mmefika nyumbani. Nimefurahi sana. Pia nyinyi mmefurahi sana. Nimewakaribisha nyumbani. Kwa majina naitwa Lydia Kinyi na hapa ndio nyumbani. Asanteni, karibu.
Mkubwa sasa.
Anayekuja ndio ndugu yangu anayenifuata. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi ndio namfuata namba 3. Yeye ndio mkubwa. Wa nyuma alikuwa mwenye alikuwa anafuata alikuwa anaitwa Stefan Okude. Ni marehemu. Lakini mi ndio namba 3. Kwa hivyo mi saa hii mi ndio naweza hesabika namfuata. So ningependa kusema ya kwamba niko na furaha kubwa sana kwa sababu mara mingi kitambo uone umati kama hii inakuanga kama msiba, lakini kuwaona kama mmefika leo na si msiba, ningependa kusema ya kwamba nimefurahi kweli mko na mama na mnampenda, ndio sababu mmejitokeza wengi hivi. Naweza sema kweli mama alienda pahali pazuri. Na hata kama roho yake inapumzika kweli, Mungu ni shahidi yake ya kwamba alikuwa anakaa na watu kwa njia mzuri. Na sasa hata mimi leo kitambo niona askofu afike hapa nyumbani, nashukuru nikisema ya kwamba askofu, asante kubwa.
Songa pale kidogo tupige naye picha. Simama hapa. Endelea kwa nguvu imeisha.
Nguvu haiwezi isha. So ningesema nashukuru sana askofu kufika nyumbani kwetu, kwa sababu huwa nakuona tu kwa kalenda ama picha, lakini leo nimekuona live. Nashukuru Mungu amefanya vizuri kutenda jambo kama hili, ukafika tukakuwa pamoja. Hata kama ni kukunywa maji tukunywe pamoja. Hata nikitembea hasa niko na nguvu ya kusema ya kwamba kweli mama ako na kiongozi. Nashukuru wa Israeli. Pita karibu. Kwa majina naitwa Zakayo Juma, kijana ya Makokho Okude. Asante. Pita karibu. Haya, Mathayo ndio hapo.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambapo amewatoa sisi sote siku ya leo tukasanyika hapa. Nashukuru sana Askofu kwa umbali ambao umetoka kutoka Kisumu mpaka ukafika kwa boma yetu hapa. Nazidi kuombea Mungu akuzidi kubariki kabisa. Na wale wageni wote ambao wametoka mbali kwa siku ya leo mkafika hapa, nazidi kuwabariki, Mungu azidi kuwabariki kabisa.
Amen.
Sikuwa natarajia siku ya leo inaweza kuwa kama hii. Nimefurahi sana.
Amen.
Na Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwabariki kabisa.
Amen.
Kwenye umepungukiwa, Mungu azidi kuwaongezea.
Amen.
Mkiwa na mzigo mzito, mweke kwa Mungu, mpeleke kwa Mungu, Mungu atafanyia mzigo wenu utakuwa mwepesi.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Matthew Mondi, mtoto wa Makokha Okude. Okay.
Praise God. Praise God again. Mimi niko na furaha. Niko na furaha. Ana uko na furaha kama mimi leo?
Uko wote.
Mimi niko na furaha leo kwa kuona Bishop wetu amekuja leo. Huwa tunamsikianga tu, anamuona kwa picha.
Ndio leo nimemuona mara ya kwanza. Na nashukuru Mungu kwa yote na ambayo amenifanyia na kwa yote ambayo amenipitishia. Na tutazidi kuwa pamoja na mbarikiwa. Kwa majina naitwa Kenneth Onyango. Na namkaribisha Brother Peter.
Habari zenu nyinyi nyote. Nami pia nimefurahia sana sana siku hii ya leo. Mwanzo hata naona tu ni kama ni ndoto leo hii. Yeah? Siamini chenye ninaona kwa macho yangu, but nimefurahi tena zaidi zaidi. Okay. Naombea tu Mungu awajalie venye umetembea, mtembee salama, tumalizie shughuli salama. Mwanzo ilikuwa mzigo mrefu sana. Siamini chenye ninaona leo hii. Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Odior. Ningependa kukaribishako mama watoto ambaye nimekaa na yeye ambaye anaitwa Triza.
Wakuje wote. Waite wote. Kujeni, kujeni.
Sijui kama nyinyi pia mmefurahia kama mimi. Yeah? Okay, ningependa kila mtu ajitambulishe tu kwa majina, alafu tuone cha kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina langu naitwa Andrael Wafula, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nazidi kuwabariki nyinyi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Christine Achieng. Namuombea safari njema penye mtafika na karibu nyumbani. Baba yangu ndio huyu Zakayo Juma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mumefurahi na nani? Nimefurahi kuwaona. Ilikuwa kama ndoto lakini imetimia. Mungu azidi kuwabariki. Kwa majina ni Triza Adhiambo, huyo ndio mzee wangu. Mzidi kutuombea.
Sawa. Mama bado uko na mambo mengine? Imetosha, si ndio? Pigia hao wote makofi. Basi tulikuwa na timu tulikuwa tunafanya nayo kazi kwa hii boma. Simameni tu. Ile timu ya makohani mko wapi? Wale ambao tulikuwa tunafanya na nyinyi kazi. Simameni, simameni wote. Ambao tulikuwa na hii timu yote tukitengeneza hii ugeni, si ndio? Si ndio? Makofi kwenu. Basi kuja secretary usalamie na nimepatie kuja usalamie. Kaeni sasa, si mmefurahi? Usalamie. Pia salamia sasa.
Baba Archbishop African Israel Church, msafara ambao umetembea nao, makohani, viongozi tofauti tofauti, kwaya, washiriki kanisani, wageni kutoka sehemu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Langu Baba, siku ya leo ni siku yako. Sema karibu Butula, karibu Busia County. Baraka zako ndizo tunahitaji. Asante kufika leo kwa Mama Elizabeth. Tunasema ni asante. Mungu azidi kukulinda, Mungu azidi kukupigania na Mungu azidi kukubariki. Tunangojea baraka zako. Asante. Karibu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nakumbuka mwaka jana tukiongea hii safari, ukisema unaweza kuja Januari. Hiyo Januari ndio mtoto alizaliwa kwa hii boma. Sasa mama akasema isikuje Januari. Simpigie mama makofi. Hiyo siku tulikuwa tumepanga tarehe 8 ndio mtoto alipatikana kwa hii boma. Huyo msichana mwenye alikuwa anasema mimi ndio wa pili huyo, si ndio? Kwa hiyo tunaona ni baraka.
Kwa hivyo imekuwa safari tumekuwa tukitembelea, tukipanga, na tunasema asante kwa sababu imetimia. Wale wote ambao mmekuja, ninajua mmengojea mgeni wa heshima ako na jambo la kuwapatia, nafikiri hamtaenda bure. Hii umati wote inapenda wewe, nahitaji kusikia kutoka kwako. Kwa hivyo Salamba, nafasi ni yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi, mlembe ja Yesu. Basi mimi sitaenda kwa mambo mengi. Baba Askofu, karibu. Takaribisha wale umetembea na Baba Askofu waseme jambo ili tufanye kazi iwe nyepesi.
Ambaye ametuandalia ugeni pamoja na jamii na Wakristo wa Israeli wote, tusalimiane katika jina safi la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi niko na furaha siku ya leo, mama kuandaa ugeni, nimefika hapa. Nimeshukuru kuwaona bado mnameremeta, si ndio? Sitapoteza muda mrefu sana pana kwa sababu ya wakati. Mimi ni Bishop wa Nakuru, Right Reverend, pia nikiwa makao makuu. Mungu azidi kuwabariki.
Yesu alifika kamwita Zakayo, leo imenipasa kushinda kwako.
Zakayo alisimama akasema, Bwana, nusu ya mali yangu kwa masikini wote.
Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitampa mara nne. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitampa mara nne.
Tuombe. Ni asante Nyasaye Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Khubukula askofu ayemere imberi wuwo. Baba obe naye alala. Ketsa okhukholera Mwami, ketsa okhukholera Mwami karula khwewe. Mwami yenya okhwimirira abandu bobo. Obemire Nyasaye. Obe babolera likhuwa lilie. Aka shetani oyinie. Khulwa Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Baba Askofu.
Hamjambo nyote. Tumsalimie wenzenu wale kwa karibu na nyinyi. Salimie kwa mkono ama mnaogopa? Hakikishe mtu yuko hai. Thank you. Naona mic ni moja, nitajaribu Kiswahili. Mwalimu ungenisaidia, lakini naona mic ni moja. Huwezi kuzuia ndege kuruka juu ya kichwa chako. Hata kama wewe ni mtaalamu wa aina gani, ndege akiamua kuruka juu ya kichwa chako, huna nafasi ya kupingana na ndege. Ndege atafanya vile anataka. Amen. Tunapokuja kwa sherehe kama hii, shetani huwa ana mpango yake. Tulikuwa nyumbani kwa akaumia vibaya, tumepeleka hospitali, tukatoka kule kwa na wageni Nineveh, ndio tumetoka huko tukaja huko. Amen. Kwa hiyo hatukuchelewa kwa makusudi, tumechelewa kwa sababu kazi kubwa tumefanya, tumemwacha Kisumu. Wanasema lazima mahali waasi walimpiga pale, waliumia, maybe anaenda operation leo ama kesho asubuhi. Kwa hivyo ni kujikaza katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninaposema kwamba huwezi kuzuia ndege, huwezi kumzuia asiruke juu yako, huwezi kuzuia matatizo yasije kwa boma lako, huwezi kuzuia ugonjwa usije kwa boma lako, huwezi kuzuia ati siku moja wewe utakuwa na pesa kila wakati. Lazima ukose pesa, hata kama chakula uko nacho utahisi njaa, na lazima utoke uende kupika ndio ule. Amen. Shetani kila wakati lazima ajaribu, na anapojaribu he suggests. Satani hana mamlaka ya kufanya kukulazimisha kufanya kitu chochote, lakini shetani huwezi kumzuia. Shetani kama ndege yule anayeruka karibu na wewe na huna jambo la kufanya. Bwana asifiwe. Shetani ana mipango yake ambayo lazima apitie kwako. Na unapopanda daraja, Mama Elizabeth, unapopanda daraja kuwa karibu na Mungu, ndipo shetani anaandika contract mpya ya kusema kwamba leo sasa lazima apambane. Ndio unaona makuhani wengi wanapitia katika shida. Unapopanda daraja unakuwa kama uko raia tu ni sawa. Unapokuwa mchungaji matatizo yanaanza.
Unapoongeza cheo kuwa mchungaji mkubwa au chief minister au bishop, mpaka cheo cha ukuhani mpaka kuhani mkuu, naye shetani naye anakuandikia watu ambao na mipango ambayo ukimaliza shida hii anaanza nyingine, ukimaliza shida hii anaanza nyingine. Kwa hivyo tutaendelea kujaribiwa na shetani katika mawazo yake, na katika majaribio ya shetani pia Mungu naye ana zawadi, anazawadisha wale ambao wanajaribiwa lakini mwishowe wanashinda. Amen. Kujaribiwa ni lazima tujaribiwe, lakini sasa shida ni kwamba usikae ndani pale kwa majaribio ukishangaa nayo, wewe songa mbele, yakuje yale yanakuja mengine yakupate pale mbele, sio mahali pale. Watu wengi wanaanguka kwa sababu anapojaribiwa anazidi kutafakari kwa majaribio ambayo yako mbele yake, badala ya kuyawacha na kusema kwamba wacha nisonge mbele, yeye anabaki pale. Majaribio si mambo ambayo unaweza kubaki pale. Majaribio pia huwezi kusimama pale ushindane na majaribio. Yanapokuja wewe songa mbele, hata ikufuata yakupate kama umetoka mahali ulikuwa, kwa sababu unapoendelea kukaa pale ndipo shetani anafurahia, kwa sababu shetani hataki usonge mbele, hataki uone yale ambayo Mungu amekuandalia siku ifuatayo, hataki uone yale mazuri ambayo umepangiwa katika mstari yako ili upate promotion. Kwa hivyo wewe ukitaka kufanya vizuri, shetani hapo kujaribu, wewe songa mbele. Licha ya kujaribiwa, usonge mbele. Bwana asifiwe. Licha ya yeye kufanyia makosa na kutesa, wewe songa mbele. Tunaona kwamba Ayubu alijaribiwa sana. Hata walipokuwa wanapanga mbinguni mkutano ambao ulikuwa na yeye hakuenda, Mungu alipomuuliza shetani, umeona mtu wangu Ayubu? Shetani alisema mtu wako Ayubu wewe umemlinda sana. Umemlinda sana hata hakuna haja ya kusema mambo ya Ayubu. Na akasema umemlinda sana, kwa hivyo hata sisi, mimi kama shetani sina kitu cha kusema. Mungu akamwambia Ayubu yuko mkononi mwako, unaweza kufanya lolote unataka kwa Ayubu. Ayubu akasema ala, kwa hivyo umenipa kibali? Akasema ndio, lakini nakwambia ufanye jambo lolote kwa Ayubu, bali usiguze mwili wake. Amen. Ayubu aliteswa kila siku na shetani, akiambiwa ujumbe huu na wengine anakuja, jambo hili limetendeka, mpaka Ayubu mali yake yote, watoto wake wote, akakosa kila kitu. Shetani hakuridhika. Ayubu naye hakuwachana na Mungu. Majaribio yalipozidi kuja kwa Ayubu, ndipo Ayubu alizidi kusonga kwa imani. Amen. Hakusema kwa sababu jambo hili limetendeka, wache ni wache. Yeye alisonga mbele. Hata tunaona kwamba watoto wake wote wakafa, hata bibi yake naye akamdhulumu, marafiki zake wote wakamdhulumu. Ayubu alisonga mbele. Dawa ya majaribio ni wewe kusonga mbele, utoke mahali yapo uende kituo kingine. Ni kama uko na radio station, radio yako iko na station nyingi, ni radio moja lakini iko na station nyingi. Ukiona hii station haikubambi sana, so unaweka kwa station nyingine. Kwa hivyo ukiona shetani anataka kuingilia katika station nyingine, wewe songa mbele. Hiyo ndio dawa ya kuepuka na shetani. Na ukingojea shetani atakuachilia, kwa sababu sasa umekuwa kuhani Mama Elizabeth, unajidanganya. Sasa ndio umekuja mahali ambapo shetani anataka kufanyia contract mpya. Pana ile ulikuwa nayo, sasa hii ni mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yangu tu ni kuja hapa kukupa moyo ya kwamba hata anapokuja namna gani, wewe songa mbele. Hata watu ikwaruza, songa mbele. Unapokuwa katika msitu na unajaribu kutafuta kuni, usimami hapo, hata miiba ikikugonga ama ikuchuna, wewe unaendelea na safari. Kwa sababu lazima ufike mahali ambapo umeambiwa utafika au mahali ambapo unatarajia kufika. Huwezi kukwama kwa barabara kwa sababu ulipofika kwa barabara ulipata daraja imefungwa. Utatafuta mbinu zozote kuona kwamba umefika mahali unaenda, kwa sababu usipofika mahali unaenda, basi safari yako ya kutoka nyumbani itakuwa ni bure. Sisi kama Wakristo ni lazima tuanze safari, na tunapoendelea safari lazima tufike. Ndipo Mama Elizabeth nimekuambia kwamba vile umekuja kwa ukuhani si kazi rahisi.
Kama ukitaka tu ufanye kazi yako ya ukuhani, si kazi rahisi kama utatumia hekima yako, kama utatumia mawaidha yako, lakini ukiwa ndani ya Yesu itakuwa kazi rahisi. Watu watakusema maneno, watasema huyu mama sababu gani ni kuhani, labda alipelekea bishop pesa, ama labda amejipendekeza. Watakutusi, lakini wewe kaa imara, uyasikie na unasonga mbele. Hayo ndiyo mambo ambayo ningependa kuwashauri kila mmoja wetu hapa. Na sasa baraka inakujaje? Baraka haiji kwa sababu ya mstari mmoja. Baraka hata wale ambao wanavumilia, vile Yakobo anasema chapter 1 verse 12, wale ambao watavumilia mateso mpaka mwisho, Mungu atawabariki. Amen. Amen. Baraka ya Mungu inapitia hata katika mateso. Wewe mama ambaye uko hapa, mzee amekuacha, watoto wanasumbuka, wewe vumilia. Baada ya kuvumilia utakula mbivu, kwa sababu hata kupitia kwa mateso baraka zinapatikana. Hata kupitia kwa mateso, Ayubu alikwisha, baadaye, baada ya kuteseka alipata baraka. Kwa hivyo usione tu ati baraka inatokea kwa watu ambao tu wanafanya mambo fulani ABCD. Hata katika shida, wale ambao mnapitia kwa shida, Mungu amewatayarishia baraka kama mtakuwa washindi. Na utakuwaje mshindi kama hujamaliza? Watakutangaza tu mshindi kama sasa safari ambayo ulianza umeimaliza. Amen. Amen. Tunasikizana ama niende kwa Kiingereza ndio tusikizane vizuri? Bwana asifiwe. Najaribu kuzungumza Kiswahili kwa sababu mwalimu Timothy alisema nijaribu Kiswahili, nilikuwa kimeanza kuniondokea. Kwa hivyo tunapokuja katika mambo ya kubarikiwa, vile vijana wamekuwa hapo wakisema leo wanaona maajabu. Wameona maajabu kwa sababu wamevumilia mpaka dakika ya mwisho. Kama wangevumilia wangeona siku ya leo. Yeah. Bwana asifiwe. Na sasa wataona hata mengi kuliko siku ya leo. Kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hata watu wakudhulumu na kudhulumu namna gani, Mungu bado atakuinua. Na Mungu hatakuinua kama wewe umewachilia safari. Mungu atakuinulia, atakuinua kama wewe bado unaendelea. God does not work with people who are static, people who do not want to work, people who are just standing by. God wants you to make a move because your faith is a faith that makes you act. You should not have a faith. Usiwe na imani ambayo inakaa tu there. Imani yako lazima ikupe nafasi, ikupe changamoto ya kufanya kazi. Amen. Amen. Now God looks at you, at your attitude. God looks at your attitude. Mungu anaangalia hata kabla hamjafika hapa. Kila mmoja aliamua atakuja hapa kwa Mama Elizabeth. Lakini mnajua kila mmoja, Mungu anajua lengo lako. Tuko hapa ndio. Tunaonekana tuko hapa ndio. Lakini sababu ambazo zimezileta hapa ni tofauti kabisa. Usifikirie hapa watu wote wako hapa ni marafiki zako. Kuna wale wamekuja kujionea kama utafaulu. Kuna watu wamekuja tu, kitu kimewaleta hapa ni chakula. Hakuna kingine, food. Waje tu kuona chakula kitakuwa namna gani. Akitoka hapa kabla haja kuonja.